Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you all in our name of our Lord Jesus Christ.
Na Mungu akubariki wewe ambaye umepata muda wa kuonekana ndani ya nyumba ya Mungu
And God bless you, you who get a time to be in the house of the Lord today.
siku ya leo. Na baraka za Mungu ziwe juu ya maisha yako.
And the blessing of God to be upon your life.
Na tunaendelea kumshukuru Mungu
And we continue to thank God
kwa kutuweka tungali wazima
to keep us alive
na kuendelea kuishi ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
and to continue to live. It's a thing to praise God a lot.
Najua kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya juu ya maisha yetu.
You know, there's so many things that God has done in our lives.
Na kuko mtu yeye unaweza kumpatia saa moja aanze kueleza venye Mungu amefanya juu yake,
There's a person you can give an hour to tell you what God has done in their life.
na hiyo saa moja itakuwa kidogo kwa sababu ni mengi.
And that 1 hour may be so little because it's a lot of things.
Na huko mwenye unaweza kupatia dakika 3 kusema yenye Mungu anafanya juu yake,
And there's a person you can give 3 minutes to say what God has done in their lives, and they won't have anything to say.
na atakosa vya kuongea. Lakini mtu ambaye anajua kwenye Mungu amemtosha
But a person who knows where God brought him from,
ana maneno ya kuongea.
they have a lot of words to say.
Na bila kukawia, tunaenda kuingia katika neno yetu ya mchana wa siku ya leo.
And without wasting time, we're going to take into our scripture of today.
Na neno ya Mungu inasema ya kwamba msingi wa imani.
And the Word of God says that the foundation of faith.
Unajua kwamba tumekwisha kuongea imani
You know, we've talked about faith,
na wakaongea maana yake,
and they talked about the meaning of faith.
na wahubiri mbalimbali wamepita wamezungumza juu ya imani.
And different preachers has just come before me, they spoke about faith.
Na kwenye tulisoma Biblia inasema ya kwamba
And where we read, the Bible says that
imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo baada ya mambo yasiyoonekana.
faith is assurance of things hoped for and things that are not seen.
Ndio hapo tunasoma Biblia imetufafanulia maana yake.
And that's how we see the Bible explains to us the meaning of it.
Lakini kwa siku ya leo nilitaka tuzungumze juu ya msingi wa imani.
But today, I wanted us to talk about the foundation of faith.
Hapa tunaona maneno mbili ambayo iko tofauti.
Here we see two different things that two things that are different.
Tunaona ya kwamba kuna msingi na kuna imani.
We see that there is foundation and there is faith.
Na naweza kupana mfano.
And I can give an example.
Unajua ya kwamba nyumba haiwezi kusimama pasipo msingi.
You know that a house cannot stand without a foundation.
Na nyumba ugumu wake inatokana na msingi ambao umejengwa hapo.
And the strength of the house comes from the foundation.
Na ukubwa wa msingi ndio ukubwa wa nyumba.
And the bigger the foundation, the bigger the house.
Na msingi ukiwa mbaya, hiyo nyumba wakati hewa imepita inaweza kuanguka.
And if the foundation is not strong, whenever anything comes out, any wind comes, the house can fall down.
Bali msingi ukiwa na uko ngumu,
But if the foundation is strong,
hata hewa namna gani ipite, nyumba haiwezi kuanguka.
no matter what wind can come, the house will not fall down.
Ndiyo maana
And that's why
tutaona vitu vitatu ambavyo vinakamilisha ili imani yako ipate kuwa nguvu zaidi.
we see three things that will make your faith be more stronger.
Na msingi kwa Mungu iko katika kweli tatu muhimu ndani ya maisha ya mwanadamu.
And the foundation, one of the things that God takes us the three major things in human life.
Na kitu ya kwanza ni asili ya Mungu.
And the first thing is the identity of God.
Ni asili ya Mungu.
Is the identity of God.
Ama tunaweza kusema the nature of God.
We can say the nature of God.
Na tunaweza kusoma katika kitabu cha Waebrania
We can read from the book of Hebrews,
sura ya 6 mstari wa 13.
verse 6, chapter 13.
Sura ya 6 mstari wa 13, 15.
Chapter 6, verse 13.
Tunaweza kusoma hapo. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, wa kuapa aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Amen.
Amen. It says in English. For example, there was God's promise. There was God promise to Abraham. Since there was no other greater to swear by, God took an oath in his own name, saying, I will certainly bless you, and I will multiply your descendants beyond your numbers. 15 says, Then Abraham waited patiently, and he received what God had promised him.
Biblia inasema hapa ya kwamba hii msingi wa imani,
The Bible says here that this foundation of faith, the first thing,
kitu ya kwanza inatuonyesha kwamba ni asili ya Mungu.
said that is the nature of God.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu,
And the Bible says that, and when God told Abraham, and he told him that, to bless you, I bless you, and to multiply you, I will multiply you.
akamwambia ya kwamba kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kuvumilia kwa Ibrahimu
The Bible says that the patience of Abraham, he saw the God's promise.
aliona hiyo ahadi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kwa sababu kitu kenye Mungu anaitia mtu
Because the thing that God promises somebody,
ni sharti Mungu apate kukifikisha mwisho.
God had to fulfill.
Lakini jambo ambayo imetushinda
But one thing that we are unable to do,
ya kwamba wakati Mungu ametuaitia
that when God promises something, we can't be patient.
tunashindwa kuvumilia ama tunashindwa kutembea jinsi Mungu ametaka tutembee.
Now we are unable to walk in the fear of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua wakati Mungu anapoahidi mwanadamu,
You know, when God promises a human being,
na kunakuwa njia ambapo Mungu anaambia mwanadamu afate
and there is a way that God tells this person to follow,
ili apate kutanana na hizo ahadi ambazo anamwaitia.
so that they can reach their promises.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Mungu akikusaidia kwamba
When God helps you that,
anakuambia kwamba kwenye nina kuwaitia upite njia ya este,
and tells you that whenever I'm promising you, you need to go through east.
ndio utakutanana na hizo ahadi.
That's when you will meet these promises.
Lakini mwanadamu akikamata njia ya west
But when the human being takes the route to west side,
hawezi kutanana na hizo ahadi za Mungu.
they won't meet their promise, the God's promise.
Juu Mungu apate kutimiza,
So that God can reach their promises,
inalomba kutembea katika oga na hofu ya Mungu
you need to walk in the fear of God,
ili Bwana apate kutimiza yale ambayo alikuahidia.
so that God can fulfill his promises.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na kitu ya pili, inalomba uwe mvumilivu.
And the second thing, you need to be patient.
Unajua watu kukosa uvumilivu
You know, people not having patience,
wanaenda kufika mahali ambapo wanaenda kuangamia,
they go to a place where they have to suffer.
ama anaenda kufika wakati ambapo anaenda kupokea kitu ambacho hakikukuwa chake.
Or they go to receive something that was not theirs.
Na kitabu cha Mhubiri inatuambia kwamba,
And the book of Ecclesiastes says
inasema ya kwamba mtu wa pupa
that the person in a rush,
anaendelea kukua mhitaji kila siku,
they always have needs every day.
lakini mtu ambaye amevumilia iko kitu amekipata na anatosheka nacho.
But a person who is patient, and there's something they receive and they're so okay with it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
That's the first thing.
Tunapaswa kujua ya kwamba Mungu ambaye tunayemwamini, Mungu ambaye tunayemtegemea, Mungu ambaye tunaye msifu, tujue ya kwamba yeye ndio mwanzo wa jambo lote.
And we need to know that the God that we trust, God that we believe, and the God that we praise, we need to know that He is the beginning of everything.
Yeye ndio wa kupewa ahadi ya kila kitu,
He is the one who gives all the promises.
na tujue ya kwamba Mungu amekifanya.
And we know that God has done it.
Na kitu ya pili ambayo tunaenda kuona yenye msingi wetu kuiweka kwa Mungu,
And the second thing that we are going to see, that we need to put our foundation to God,
Mungu hawezi kubadilika.
that God can never change.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unaweka imani yako kwa Mungu, jua ya kwamba Mungu hawezi kubadilika.
If you put your faith in God, know that God cannot change.
Mungu ambaye unayemwamini na Mungu ambaye unayemtumikia
The God that you believe, the God that you
Kitabu cha Malaki,
We can read from the book of Malachi.
tunaweza kusoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6.
We can read from the book of Malachi, chapter 3, verse 6.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6.
The book of Malachi, chapter 3, verse 6.
Hiyo ni aibu ya mwisho hiyo. Tusome kitabu cha Malaki
The book of Malachi, chapter 3.
sura ya 3 mstari wa 6.
Malachi chapter
Unaweza kusoma humo chapata.
says in English, I am the Lord and I do not change. That's why you descendant of Jacob are not ready destroyed, are not ready already destroyed.
Tasoma kwa Swahili hapa, inasema hivi. Mstari Malaki sura 3 mstari wa 6 inasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Amen.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba
And Jesus says that I do not change,
mie sina kigeugeu, ama mie siwezi kubadilika.
or I cannot change.
Kama unaweka imani yako kwa Mungu, ama kama msingi yako inataka ibane,
If you put your faith in God, or if you want your foundation to be firm,
naomba ujue kwamba Mungu hawezi kubadilika.
you need to know that God does not change.
Mwanadamu anaweza kubadilika, ama venye alisema anaweza kuvibadilisha kwa dakika,
God can change, or human being can change whatever they say,
lakini juu ya kwamba venye Mungu alisema hawezi kuvibadilisha,
but know that whenever God says, he cannot change it.
vitaendelea kudumu milele na milele.
They will continue to be there forever and forever.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mu kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 6 na kushuka,
The book of Genesis chapter 3 verse 6 and going down there.
Biblia inasema wakati mwanadamu alipoasi
And the Bible says when a human being fall,
na akampatia kila mmoja malipizi yake,
and he gave each one of them their punishment,
akamwambia Eva, kwa kuwa ulisikia sauti ya nyoka na ukafanya vile vyenye nyoka alikwambia, hakika kwa kuzaa kwako itakuwa kwa machungu.
and he told Eve, because you heard the voice of the serpent, and you did whatever the serpent told you, and you shall give birth by labor.
Tangu siku Mungu alisema hivi, ushawahi kuona mwanamke amezaa anacheka?
Since God said that, have you ever seen a woman being delivered and she's happy?
Hakuna mwanamke mwasha kuzaa anacheka.
Nobody has ever delivered.
Kila ambaye amezaa ni sharti aone machungu,
Whenever any woman is being delivered, they have to go through labor.
kwa sababu ni mambo ambayo Mungu alivyosema, kwa kuzaa kwako yatakuwa machungu,
Because this is the thing that God said. And through your giving birth, you have got through labor.
na hiyo mambo hayawahi kubadilika, kwa sababu Mungu haiko Mungu wa kigeugeu.
And these things have never changed. Because God has not changed.
Mwanadamu ndiyo yeye anaweza kugeuka wakati yoyote, anaweza kusema na kufanyizia kitu, lakini ikifikia muda fulani
And the human being, they are the people who can change any time. They can say, I will do this to you. And when it comes to certain time,
anabadilika, anashindwa kuyatimiza.
they change, they cannot fulfill their promise.
Lakini Mungu wetu yeye ambaye hawezi kubadilika, akisema kitu juu yako,
But our God, whoever that cannot change, when they say something, when He says something about you,
juu ya kwamba atalitimiza.
know that they will fulfill it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu hawezi kubadilika, na Mungu hawezi kutuambia kenye hatafanya.
God cannot change. And God cannot tell us something He can't do.
Shie ndio tunashindwa kushimama jinsi Mungu ametaka tushimame.
We're the one who are unable to stand the way God wants us to stand.
Na ndio maana watu wengi wamechelewa sana kubarikiwa na Mungu,
And that's why so many people, they are delaying to be blessed by God.
kwa sababu wamebadilika usiku kama vile mchana.
Because they are changing day and night.
Jioni unamkuta iko baridi,
In the evening you find them cold.
asubuhi unamkuta iko moto.
In the morning you find them very hot.
Mwezi mmoja unamkuta iko moto,
One man you find them very hot.
mwezi mwingine unamkuta iko baridi.
And the other man you find them very cold.
Unajiuliza kujua, hata wewe mwanadamu akikwambia bariki huyu mtu,
And you start asking. And it's asking, even you human beings, they ask you to bless this person.
utashindwa kwa sababu haujue position yake iko namna gani.
You are unable to do it because you don't know their position.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kama uko moto ama baridi,
And that's what the Bible says, that if you are hot or cold, and I will vomit you from my mouth the last day.
nitakutapika katika kinywa changu siku ya mwisho. Uchague sehemu moja ya kuwa moto Ama ya kuwa baridi.
You need to choose one place. If you Or is it going to be hot?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help.
Na hawezi kuwa netre katika haya mawili.
And you can't be neutral in these two things.
Ndio maana tunashindwa kubarikiwa na Mungu.
And that's why God is not blessing us.
Tunashindwa kubakia katika kitu kimoja.
We are unable to stay in one spot.
Wakati mmoja tunamtegemea,
One time we depend on Him.
wakati mwingine hatumtegemee, wakati mwingine tunamtafuta kwa nguvu,
The other time we do not depend on Him. Sometimes we pursue Him with all our strength.
wakati mwingine tumeshindwa kumtafuta kwa nguvu.
And some other time we do not pursue Him.
Na Mungu tumekuwa tumechelewesha ahadi za Mungu juu ya maisha yetu.
And we are delaying our blessing to our life.
Na miaka nayo itungoe, miaka inaendelea na inaendelea.
And the years are not waiting on us. They're just proceeding, going.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana tunapasha kujua ya kwamba Mungu ambaye tuliyemwamini, Mungu ambaye tunayemtumikia, yeye Mungu habadiliki.
And that's why we need to know that the God we believe, the God that we serve, the God that not change.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Unaweza kubadilika wewe, lakini Mungu hawezi kubadilika.
You can change, but God can change.
Na kile kenye aliahidi, wewe ukishindwa kukipokea, Mungu anakiacha kizazi yako ipate kukipokea.
And whenever He promised, if you don't receive it, God will leave it so that your descendants can receive it.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuko wenye wazazi hao waliahidiwa na Mungu,
We know there's this thing that their parents were promised with God, by God,
lakini hawakuifikia hiyo baraka.
but they didn't get to that promise.
Lakini wewe sasa ndio ile baraka unaanza itumia leo,
But you're the one using that blessing now.
na hiyo baraka ilikuwa wazazi wako.
And that blessing was for your parents.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu akibariki, anabariki kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne.
Because the Bible says that when God blesses, He blesses from the first offspring to the last offspring.
Na Mungu akilaani, analaani kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne.
And when God curses, He blesses all the offspring, the first offspring to the last offspring.
Ndio maana tunapaswa kustawi katika Mungu.
And that's why we need to stay in God.
Kama tumeamua kumtumikia, tunapaswa kumtumikia kwa nguvu, tunapaswa kumpendeza kwa nguvu,
If we decide to serve Him, we need to serve Him with all our strength. We need to please Him by all our strength,
ili vizazi vyetu vyenye vitafata vipate kuwa vyenye vitabarikiwa.
so that our offspring that comes after us can be blessed.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na kitu cha mwisho ambao msingi wako unapaswa kujenga hapo
And the last thing that your foundation should be built on,
juu ya kwamba Mungu hawezi kushindwa na lolote.
know that God is a name, cannot fail to do anything.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo ambayo iko hapo.
That's what is there.
Mungu hawezi kushindwa na lolote lile.
God, there's nothing that God can, there's nothing impossible to God.
Na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inasema,
In the book of James, verse 1 to 17 says,
kila kitoao kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Na hakuna kivuli cha kugeuka. Amen. Unaweza kupitisha katika kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wa pili inasema hivi: na yajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako yawezi kuzuilika.
you know the book of Job says that.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi kushindwa na lolote.
The Bible says that God cannot be able, God can do everything. There's nothing impossible to God.
Biblia inasema ya kwamba hapa Ayubu anasema ya kwamba yote ambayo yanayonipata
The Bible says to Job right here, he says that everything that I went through,
ninajua kwamba ni makusudio yako,
I know that it's your will.
na yote ambayo naweza kuyafanya hawezi kuzuiliwa na mwanadamu yeyote.
Everything that you can do, you can't be stopped by any human being.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Unajua ya kwamba Mungu hawezi kushindwa na lolote lile.
You know that there's nothing impossible to God.
Inafikia ya kwamba wanadamu, unaweza kuwa na magonjwa au unaweza kuwa na problemu fulani ndani ya mwili, na unaenda kwa waganga
It came to a point that the human being, you can be sick, or you can have another kind of problem in your body, and you go to witch doctors,
au unaenda katika waganga wote unatembea,
or you go to any doctors that you walk through, and they tell you that this thing, we can't do it.
na wanakuambia ya kwamba hili jambo sisi tumeshindwa na hatuwezi weza lolote.
There's nothing we can do about it.
Wewe urudie tu kunyumba uombe maombi yako ya mwisho, ama uandike testament,
You just go home and pray your last prayer and just write your will.
kwa sababu tunaona inakuwa mwisho.
Because you see, this is the end of you.
Hiyo ni wanadamu wanaoongea, lakini
That's the human being talking.
Who worships God,
ama mtu ambaye anaweka matumaini yake kwa Mungu, anajua kwamba Mungu hawezi kushindwa na lolote lile.
but who puts all his faith to God, you know that God, there's nothing impossible to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Hata jambo likiwa ngumu namna gani,
Even if I think it's such big as, no matter what,
hata majaribu yainuke namna gani,
even if any temptation comes through,
jua kwamba Mungu hawezi kushindwa.
know that God is always able.
Unapasha kujengea imani yako paa.
You need to build your faith there.
Wakati unakutanana na jambo ambalo liko ngumu,
When you meet such a thing that is really heavy for you,
jua ya kwamba yanaweza kukupata ni makusudio yake,
know that that thing can happen because of the will of God.
lakini jua ya kwamba hawezi kushindwa na lolote.
But know that there's nothing impossible.
Yale ambayo unaweza kukutana nayo ndani ya maisha,
The thing that you can face in life, because if you're still on this earth, it's must to meet problems.
kwa sababu kama ungali ndani ya dunia, ni sharti ukutanane na matatizo, ni sharti ukutanane na majaribu, lakini ujue ya kwamba haya majaribu ni muda kitambo.
You must meet temptations. But you need to know that this temptation is just for a while.
Mungu wangu ataniponya na haya.
May God will take control of this.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help.
Inaweza kuwa kufanya jambo lolote.
It might be you didn't do anything wrong.
Jinsi Biblia inasema ya kwamba wakati walikamata Shadraki na Meshaki
But the Bible says that when they arrested Shadrach, Meshach, and Abednego, and Daniel, and they went to Babylon,
na Danieli, wakaenda Babiloni na wakaomba huko Babiloni, lakini mfalme wa Babiloni ama watu wa Babiloni walikuwa na Mungu wao ambao walikuwa wakimwabudu.
and they prayed there in Babylon. But the king of Babylon, or people of Babylon, Babylonians, they were worshiping this kind of God.
Lakini hawa vijana wakasema ya kwamba hatuwezi kuabudu miungu,
But these young men, they say we cannot worship this God.
lakini tutayemwabudu ni Mungu wetu.
But whoever we worship is our God.
Biblia inasema ya kwamba hawakufanya kitu, lakini watu ambao waliowazunguka wakaenda wastaki kwa mfalme.
And the Bible says that they didn't do anything wrong. But people who surrounded them, they went to report them to the king.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Unajua ya kwamba unaweza kubebesha maneno ambayo hauyajui,
You know that, people can talk some things that you don't even know about.
unaweza kusemea uongo, lakini jua ya kwamba ni sharti yakufikie,
They can lie about you. But know that something has to come to you.
lakini kweli Mungu njoo atayafunua.
But know the truth. It's God who will take care of it.
Biblia inasema ya kwamba na Danieli wakamsemea, wakasema
The Bible says that. And they said against Daniel that he should also worship the God.
ya kwamba abudu miungu. Anasema kwamba miungu siwezi kuiabudu.
And he said, I cannot worship this God.
Na Biblia inasema ya kwamba wakamtupa katika tundu la simba.
And the Bible says that, and they threw him in the den of lions.
Danieli alijua ya kwamba kuishi ni Kristo na kukufa ni faida katika Mkristo wa kweli.
Daniel knew that to live is Christ and to die is benefit in a true Christian.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be helped.
Mtu ambaye anayemwamini Mungu, yeye aogope kifo.
Somebody who believes in God, they're not scared of death.
Anajua kwamba ni kifo sahihi, ninakufa mwili, lakini roho inaenda kupumzika.
Because they know if they die today, I'm dying in the flesh, but my spirit is going to rest.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mwili ndio itakufa, lakini roho inaenda kupumzika.
My body is going to die, but my soul is going to rest.
Akajua ya kwamba wakinitupa katika tundu la simba, kuishi ni Kristo na kukufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli.
And he knew that if they throw me in this den of lions, to live is Christ, and to live is benefit to all the Christians.
Na Biblia inasema ya kwamba wakamtupa ndani ya tundu la simba, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba misio ya Danieli hayafika mwisho.
And the Bible says that, and they threw him in the den of lions, because God knew that the mission of Daniel is not yet over.
Kifo yake haitakuwa kuliwa na simba,
That he's not going to die through being eaten by a lion.
lakini ana njia nyingine ambayo atatoka ndani ya dunia.
But there is another way he's going to live for this earth.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Unajua ya kwamba watu wanaweza kutupangia vifo,
You know that people can plan us death for us.
lakini kama ya kuwa njia ambayo Mungu alitarajia tukufe ndani, hatuwezi kuyakufa ndani.
But if that's not the way that God planned us to die in, we're going to die through that.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kupangiwa kifo,
Somebody can plan the death for you.
ama unaweza kuwa hapa kule kwa asili yako wako nafanya ulozi juu yako,
Or you can be here. In the tradition, they're just doing some witchcraft about you.
kwa sababu ulozi hao hailipake visa.
You know, because witchcraft doesn't pay any fees.
Wanaweza kuyafanya kule na kukutana hapa, lakini kama uko ndani ya Kristo, watakutafuta njia yoyote hawezi kukupata.
They can meet there and meet you here. But if you are in Christ, they will look for you in all ways, but they won't find you.
Watapanga njia zote uweze kuondoka ndani ya dunia, hawatakupata,
They will look for all ways so you can leave this earth, but they won't find you.
kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Because God is with you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Bwana yuko Wewe.
Because God is with you.
Danieli leo wakati walimtupa ndani,
And then when they put in the den of lions,
simba ambayo ilipasha kuluma mtu,
the lion was supposed to eat somebody.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akaagiza malaika zake akayafunga kinywa ya simba,
The Bible says that God sent his angels and closed the mouth of these lions.
na simba akakuwa rafiki yake.
And this lion became his friend.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Unajua kuna wakati ambapo adui zetu wakati wanaotupiga vita wanashindwa, wakati wanaojiuliza kwenye mafanikio yetu yametoka,
You know, there's a time that our enemies, whenever they're fighting us, they are unable to do so. Whenever they see where our success is coming from, they don't know where it came from.
wanashindwa kujua, watajifanya wao marafiki ili wapate kujua namna gani tunaendelea mbele.
They will try to pretend to be your friend so they can know how you're progressing.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana ukijua kwamba adui yako
And that's why you know that your enemy, it needs a help.
anakuomba msaada, wewe msaidie tu na warudishie utukufu kwa Bwana.
Just help them. And return the praise to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Walijua ya kwamba Danieli atakufa, lakini wakakutana Danieli ametoka mzima.
They knew that Daniel is going to die. And they felt that Daniel is going to come out alive.
Na hiyo siku mfalme akasema, katika taifa lote la Babiloni,
And that day, the king said, in all the nation of Babylon,
Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa.
and the God of Daniel is the one to be worshipped here.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help.
Acha watu wakupige vita na wanaona msimamo wako,
Let people fight you, and they see your position.
kuna nafasi watasema,
There's a place they will say,
Mungu wa mama fulani ndiye Mungu atakayeabudiwa.
God of this mom is the God that we're going to worship.
Mungu wa papa fulani ndiye atakayeabudiwa.
And the God of this, that is the God we're going to worship.
Kwa sababu waliona Mungu ambaye yuko ndani yako.
Because they saw the God in you.
Ndio maana mchana wa siku ya leo, jua ya kwamba Mungu ambaye tunaye hawezi kubadilika.
And that's why this afternoon, you need to know that the God that we have cannot be changed.
Yeye hawezi kushindwa.
And there's nothing impossible to him.
Vyote ambavyo utapitia ndani, mahali pote kwenye utatembea, vyote situation ambayo utakutana ndani,
Anything that you're going to go through, anywhere you will go, any situation you meet and you be in, you find yourself in,
jua ya kwamba Mungu wako hawezi shindwa na lolote.
know that your God is able to do everything.
Kila kenye utakutana, unaona ya kwamba hapa ninakuwa karibu ya mauti.
Everything you meet, and you see that, and you say that here, now I'm close to, I'm almost dying.
Jua ya kwamba kama ikukuwa njia yako,
Know that if that was not the way for you to live,
jua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukutosha paa.
know that God is able to take you away from it.
Weka haya matumaini, weka haya ujue ya kwamba Mungu hashindwi na lolote.
Put on your faith. Put in saying that there is nothing impossible to God.
Mungu hawezi kuwaitia bila kufanya.
And that God cannot promise without delivering.
Wewe usivunjike tamaa,
Don't just lose hope.
ama usiweke woga ndani ya maisha yako.
Or don't be afraid. Don't be afraid in your life.
Jua kwamba Mungu anaweza.
Know that God is able.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kama msingi wako inajengewa katika ya maneno matatu, jua kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukuzungusha katika dunia hii.
If your foundation is built in these three things, know that there's nothing that will trouble you in this earth.
Ndiyo unaweza kujaribiwa na unafika mwisho kabisa,
Yes, you can be tempted and come to the end.
lakini Mungu anaweza kukutosha pale.
But God is able to take you away from that.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kitu moja tu kenye takuomba mimi na wewe,
One thing that we take me and you
kubakia mwaminifu katika maneno ya Mungu.
is to remain faithful in the word of God.
Tubakie tuwe bila lawama.
We need to be blameless.
Tubakie watakatifu mbele za Mungu.
To remain righteous before God.
Tubakie wa kumpendeza mbele za Mungu.
To remain people who please God.
Na Mungu yeye mwenyewe atakuwa akitupigania.
And God himself will fight for us.
Na Mungu yeye mwenyewe atakuwa akiagiza malaika zake wapate kutupigania.
And God himself will be sending his angels to fight for us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tubakie waaminifu kwa kazi ambayo tunamtumikia Mungu.
To stay faithful in the work that we do to God.
Yale ambayo tunayafanya unaweza kuyaona ni madogo sana, na unaweza kuyaona upate mshahara kwa yale ambayo unayafanya,
The thing that we do, you can see that are so little. And you can see they're not getting paid whatever you're doing.
lakini jua ya kwamba mbele za Mungu yale ambayo unayafanya yanaonekana makubwa zaidi,
But know that before God, whatever you're doing is seen as a big thing.
na yale ndio utajikuta saa zingine iko naenda na kulinda katika mji huu, iko nalinda watoto wako katika mji huu.
And that way you find yourself going to guide in this earth. It's protecting your children on this earth.
Ni yale ambayo uko nafanya mbele za Bwana.
It's the thing you're doing before the Lord.
Usione ya kwamba ni madogo, usione ya kwamba hakuna kazi ambayo uko nafanya,
Don't see them like small things.
Doing.
ama kanisa haikulipi, lakini jua ya kwamba Mungu ambaye anaona yale ambayo unafanya ana njia mingi ambayo anaweza kulipa mwanadamu, ana njia mingi ambayo anaweza kunyang'anyia mwanadamu.
Oh, the church is not paying you. But know that God is seeing whatever you're doing. He has so many ways to pay a human being. There's so many things that he can take for human being.
Na utasema ya kwamba isingelikuwa Mungu
And you can say that if this was not of God, I won't be the way I am.
haingelikuwa jinsi niko. Ndio maana kanisa la Bwana na kusihi sana katika kuweka imani yako kwa Kristo.
And that's what the Church of God, I'm urging you through putting your faith to Christ.
Haya mambo matatu ambayo tunayoyazungumza uyaandike ndani ya moyo wako na kujua ya kwamba Mungu ambaye ninaye ni Mungu mkubwa sana.
These three things that we talked about, write them in your heart and know that the God I have is a big God.
Mungu ambaye ninaye ni Mungu mwaminifu sana.
The God I have is a faithful God.
Mungu ambaye ninaye ni Mungu apiganiaye wenye haki.
The God I have is a God that fights for the righteous ones.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu pigania wenye haki.
God fights for the righteous ones.
Mungu hutetea wenye haki.
God always speaks for the righteous ones.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Na Mungu akiwa pamoja na wewe.
And God, if He's with you,
Ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
that's what the book of Psalms says. And it says, if God is on our side, who else will be against us?
Mungu akiwa pamoja nasi, nani tutakayemwogopa?
If God is with us, who shall we fear?
Watenda mabaya walipanga kupigana nami,
Evil people plan to fight against me, but God is with me.
lakini Bwana alikuwa pamoja nami. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kitabu cha Zaburi kinaendelea kusema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
And the book of Psalms continues saying that God is my shepherd, and I will not, I don't lack anything.
Katika majani mabichi yeye hunilaza, kando ya maji matulivu yeye huniongoza.
And through the valley, through the valley of pastures, He leads me through all that.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu yuko pamoja nasi.
God is with us.
Wewe usimame tu katika kumtumikia
Just stand and serve Him and through pleasing Him.
na katika kumpendeza, na utaona mambo makubwa ambayo Mungu atakuwa anafanya juu yako.
And you see great things that God will do in you.
Simama mwaminifu,
But just stay faithful.
kimbia dhambi, kimbia machafuko ya dunia hii, kwa sababu jinsi dunia iko inaendelea
Just run away from sin. Run away from all these dirty things of this earth. Because the way that this earth is progressing, this is how dirty things are continuing to come up.
na ndio vile machafuko iko inaendelea kuzidi. Wewe mambo ambayo unaona inaendelea kukua la mode,
The thing you see that these are modern things,
naona ni ya kukutosha, kukupeleka nje na mapenzi ya Mungu.
and you see that this one is taking me away from the love of God.
Wewe haya mambo usiyashiriki.
Don't engage yourself in these kind of things.
Jua ya kwamba katika dunia hii mimi ni kumsafiri.
Know that on this earth I'm just traveling.
Yale ambayo Mungu amenipatia ninamshukuru, ninaendelea mbele na kujua ya kwamba duniani nilikuja kutembea na kuna siku nitarudi kwa ambaye kwa Baba naye nitayarishia.
The thing that God gave me, I thank Him and I'm moving forward. And to know that on this earth I just came to visit. And there's a day I will come to the Father that He's prepared for me.
Ndio maana jua kwamba Mungu ni mwaminifu na hawezi kubadilika.
That's why you need to know that God is faithful and He cannot change.
Amen.
Amen.
Neno hili libaki kwenu na kwangu.
And this was stay with you and me.
Amen.
Amen.
Na mara moja tunaenda kuingia katika meza ya Bwana.